Baada ya mapumziko mafupi, yani tulienda kidogo, alafu sasa tunarudi kwa kasi mpya. Sasa tunaingia kwenye mada yetu ya pili. Kabla ya kuingia kwenye mada yetu ya pili, kuna watu ambao tuliteremsha na wengine tunawapandisha. Mada yetu ya pili inasema hivi: mapito yako yanaweza kuathiri maisha yako ya baadaye. Nikizungumzia mapito namaanisha kwamba ni zile sehemu ya maisha ambayo umepitia kabla ya hapo ulipo kwa sasa. Je, yanaweza kuathiri maisha yako ya baadaye?
Usipotengeneza mazingira yako mapema, ndugu yangu, utajutia. Muda ukishapita haurudi tena na hufai kurudisha. Kwa hiyo siku inavyosonga na wewe unatakiwa usonge hivyo hivyo. Kwa hiyo mshale wa saa unavyotembea, dakika moja unatakiwa ufanye jambo moja na ulione umefanya nini. Sio dakika ipite alafu ukute hujafanya jambo, lazima utaathirika.
Mapito ya aina yoyote yanategemeana. Kuna upande chanya, kuna upande hasi. Unaweza ukaanza kwa magumu sana, maisha matatizo kabisa, ni hali hairuhusu. Ile hali inaweza ikakufanya ikakujengea ujasiri fulani ambao mwisho wa siku tena ukakufanya ukapambana huko mbele. Lakini hiyo hiyo hali inaweza ikakufanya ndio kabisa ukakata tamaa, ukaishia huko huko.
Kwa mfano kama mimi nimeanza vizuri, lakini umaliziaji wangu unakuwa mbaya kidogo na sijajua mbele inaendelea vipi. Umeona?
Ujue mwisho wa treni ni nini?
Na
Ehe, umeona bwana. Kwa vitu kama hivyo nafikiri.
kuna mazingira ambayo watu tayari wameshajijengea kwamba mtu unapokuwa katika mapito mabaya, watu wanakuwa wanakuzungumzia kwa namna mbaya vile vile kutokana na mapito yako mabaya.
Eh.
Je, kwa kutazama kwa upande mwingine, watu kwani wewe unahisi watu wanaweza wakaja wakachukulia yakawa kama mapito tu, wakakuona umebadilika, alafu wakapotezea wakasema kweli amebadilika? Hapo kijana.
Kwa upande wangu mimi inategemeana na mtu mwenyewe. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akaona unapita kwenye mapito, akawa anaona tu ni mapito, lakini mtu mwingine anaweza akawa anakuharibia, anasema huu sio mtu mzuri. Lakini mtu anaweza akawa alikuwa mwizi, anavuta madawa ya kulevya, akaja akabadilika na akafanikiwa kutokana na atakavyobadilika. Unaweza kukuta mtu mwingine anabadilika mbele za watu, lakini akienda sehemu za kujificha tabia yake ni ile ile. Lakini kama utabadilika na ukawa unamuomba Mungu, unaweza ukabadilika. Kwa mfano mimi nimepitia mapito mingi, kwa sababu nilivyoacha shule nikimbilia Moshi, nikawa nafanya biashara.
Zake pesa.
Mimi ni mzaliwa wa Arusha, nikawa nafanya kazi kwa mtu, nilikuwa namuuzia chips, lakini yule mtu nilifanya kazi miezi 6, lakini alikuja kunipa shilingi 17,000 na alikuwa ananilipa shilingi 1,500 kila siku.
Ndio mapito.
Lakini sasa baadaye nikaja nikakutana na mtu akaniambia, twende nikupeleke Morogoro, kuna kazi huko kule. Nilipofika nako kule mambo ni yale yale, unafanya kazi, mwisho wa mwezi inafika, sijawahi kushika hela. Mimi nakaa tu pale jikoni nachoma nyama na kupika supu, lakini nafika mwisho wa mwezi unaandikiwa una short.
Umejifunza nini katika hayo mapito yote na yamekuletea manufaa mpaka sasa hivi?
Hamna manufaa yote niliyopata, lakini bado sijakata tamaa.
Leo unaweza ukawa umeamka asubuhi una hali ngumu ya kipesa, unaangalia jinsi ya kupata, umebangaiza, umepata, umebahatika leo umepata. Haya, kesho tena. Kwa hiyo jana nilishindwa kwa sababu hii. Kwa hiyo kesho niongeze juhudi niweze kubadilisha ile hali ya jana.
Hapo mwanzo nikiwa shule za msingi tulikuwa tuna ahadi ya chipukizi ya tano, sijui tulikuwa na chipukizi ya vijana. Nitasema kweli daima fitina kwangu mwiko. Na kulikuwa na mambo mengi sana ambayo tayari yalikuwa yanakujenga kwamba ujue kwamba fitina si kitu chema, kusema ukweli kitu kizuri. Unanielewa mpaka hapo? Lakini leo hii ukisikiliza vyombo vya habari na vinavyotamkwa, huwezi kujua mkweli nani, muongo nani kwa taarifa mbalimbali zinazotoka. Na huwezi kujua nani anayepiga fitina, ndio swali lako hilo hilo. Na mpaka juzi naona hapa watu wanalalamika fulani kachaguliwa hivi, unaona sasa, je, anapigwa fitina au kuna ukweli au kuna uongo? Sasa inafika mahala pale ambapo yule anayedanganya danganya, anayemfitini mwingine ndiye anaonekana bora, anakumbatiwa, anapewa kitu. Unaona mapito tunavyoanza kuyaacha. Na ninarudi kule kule ulikoniuliza, nini kinaleteleza hiki? Kama nilivyosema mwanzo, society inayokuzunguka na jinsi wanavyoona vitu na kutokemea ambacho sicho chema na kukumbatia kilicho kibaya kinafanya mapito ya iwe ni mmoja moja, iwe ni ya kitaifa, iwe ni ya kijiji, kutupeleka katika hali isiyo nzuri.
Ni mapito gani ambayo wewe umefikia hatua ukasema sasa hapa CD imekula deki, siendelee tena?
Sijai kupitia pito nikasema hapa nimeshinda.
Bado unakomaa.
Yeah.
Leo tutafuta jaso leo. Hata kama unakaa pahala kuna baridi, utafuta jaso kwa kicheko. Twende pale kwenye Comedy Corner tukatazame.
Hii hapo mwisho.
Ni ndoa nini?
Mwisho kabisa.
Salama kijana.
Ah, sio salama dume.
Haya, nataka msaada hapa.
Wewe mwimba taarabu.
Taarabu bwana.
Ah, nani ndo jina lako kumbe?
Ndio.
Hizi dawa za asili za unazotaka mchango dawa gani?
Kwani wewe nijue mwanitasabu nini?
Ah, nimekukumbuka mzee wangu. Leo hii unataka mchango baba.
Na hapa nasuka nywele watu na kamata hela na kazi ya ulinzi.
Sasa mimi nimefurahi kukutana na wewe.
Ndio.
Kwa sababu hiyo basi nilikuwa najiuliza huyu mtu nitamuona wapi? Unazungumziwa sana matumizi yako ya kipindi kile na mwisho wako jinsi ulivyo. Na nilikuwa naomba nikutane naye nikupe makavu. Ninachotaka mimi nipigwe kiyoyozi. Wewe umechezea. Mimi hela ninayo.
Moyo uko usunaye.
Mie moyo nao na hela ninayo. Lakini moyo ambao niko nao sio wa kutoa hela, wa kumsimanga mtu, yani wa kukujaza makavu wewe.
Yote yote.
Ehe, ndo ninachokifanya hapa, nakupa habari yako alafu naendelea na shughuli zangu. Hela sina baba. Mpaka mwisho wa siku kuna.
Kanyaga. Simama hapa. Tunarudi, tunashamaliza kucheka, usiendelee, katisha kwanza, twende sasa tukaendelee na mada yetu.
Mi kwa kweli sio mwepesi wa kukata tamaa katika maisha yangu.
Unakomaa.
Wazazi wangu walinilea hivyo, walimu wangu, na pia ni mwanamichezo, kwa hiyo huwa kulingana na mazingira, msingi wangu niliojengewa, yani kiimani, kimalezi na wazazi na walezi na walimu wangu. Kwa hiyo kitu cha kukata tamaa kwangu mi, hata mtu yani nipate gumu kiasi gani, nitaliangalia, nikiliangalia kama kuna uwezekano wa kusolve nitalisolve, likishindikana nasema okay, basi Mungu wewe wajua, najua umeruhusu liwe hivyo, natafuta alternative nyingine ya kupenya basi.
Kirudi katika maandiko ya Mungu unaambiwa hakuna dhambi mbaya duniani kama kukata tamaa. Hilo neno mimi linanifariji sana. Mengi nakutana nayo, nashikilia tu imani, unapambana. Unavopambana zinafunguka baraka zake Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nione kusema labda mzee wangu hapa ana mada nzuri sana na anatufungua sana. Ila tukirudi kuangalia kukata tamaa, tusiangalie kwenye ile familia, tuangalie kwa taifa zima kama anavyotuambia mzee wetu hapo. Mimi namfurahia sana anavyotoa mada. Yaani natamani aendelee kutoa Ngoja kwanza naomba nimalizie.
Ngoja basi nimchukue
Kwa sababu tunapoangalia kukata tamaa, tukiangalia Watanzania, mapito tunayopita kwenye nchi yetu, unakuta kijana au mzee, haijalishi kwenye mapito, haijalishi ni kijana, mzee, mtu wa umri gani, anaenda kujitafutia.
kwenye mapito yetu.
Hatuna ajira wengi, tuseme asilimia kubwa ya Tanzania hatuna ajira. Ajira ni chache. Mtu anaenda kujikopea vijisenti kwenye sakosi, benki, kwenye nani zile NGOs wanapata huko mikopo. Anaanza kufanya chochote ili kujikwamua na maisha. Pale pale wanaanza kufuatwa na serikali ya mitaa, sijui ni migambo, sijui ni manispaa, sijui ni watu wa namna gani. Jamani, tuiombe na serikali iangalie mapito ya Watanzania.
Ni budi wa Tanzania tuangalie vitu katika jicho chanya. Chochote kinachokupata katika binafsi yako, katika kijiji chako, mtaa wako na taifa kwa ujumla, tuangalie mambo katika jicho chanya, positive thing, na tujiundie kila siku kwamba kuna kitu kizuri. Lakini ukishaanza kuona kila kitu katika jicho hasi, ndio pale mwisho wa kukata tamaa na unamalizika.
Kwanza yule mtu ambaye anapitia hayo mapito na atakuwa amejifunza kitu. Kwa hiyo kama atakuwa amejifunza kitu, asikate tamaa, kwa sababu lile alilolipitia gumu lile ni somo kwake. Kwa hiyo kikubwa ni kutokata tamaa.
Watu wanizungumza sana kuhusiana na hii mada yetu ya mapito, kila mmoja anasema lake, lakini mimi nimefurahishwa na kitu moja ambayo nimkuta ndugu yangu mmoja juzi tu hapa. Walikuwa na ile tabia ya kusema tunemnunua mchezaji kutoka nje, tunemnunua Chris sijui Wenga, tunemnunua nani. Anagombana na mke wake kwa sababu ndani kulikuwa hamna hela ya chumvi, yeye anasema anemnunua Wenga, eti yeye uko Mbagala eti umemnunua Wenga. Matatizo ugomvi ni wakuta anakunjana mpaka anapelekana posili.
Yote ni mapito hiyo. Sasa tujifunze, wengine wanasema kwamba tusikate tamaa. Au nasemaje? Si ndio maana tusikate tamaa.
Ni kweli?
Mapito yanapokuja na wewe unang'ang'ana kupita. Mapito yanapita na wewe unapita, mapito yanapita na wewe unapita.
Ni kweli, lazima upite.
Upite.
Lengo lazima upite.
Usikubali mapito yakakupita kwenye kupita.
Sawa basi, sasa hivi twendeni kwenye bus post tukamsikilize huko mitaani Shabani ana nini kuongelea katika mada yetu ya kesho.
Habari za jioni wa Tanzania, karibuni kwenye Minibuzz Bus Pop. Leo hii Minibuzz imewaleta mpaka hapa mkoani Dodoma na mada yetu ijayo, hivi kweli kuna umuhimu wa kuwa na ujuzi wa kazi baada ya kumaliza masomo? Hebu tuingie mtaani tupate maoni ya Tanzania.
Hapana, mi sidhani kama kuna umuhimu wa kuwa na ujuzi wa kazi wakati mtu umetoka kuhitimu masomo.
Wakisema waendelee kuweka hiyo experience, watu watazidi kukaa mtaani kuitafuta hiyo experience, kwa sababu mtu anakuwa anajichuja kabisa, anaona mimi experience ya miaka 3 au 5 sina, kwa hiyo hawezi kufanya application, anabaki mtaani.
Kuna umuhimu.
Isipokuwa ni mfumo tu ambao umewekwa ili kuwapunguza watu na kuendelea kuweka vijana mtaani.
Na hiyo ilikuwepo ndio Bus Pops, tueleze.
Sisi tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook pamoja na YouTube. Kwa wale ambao mnataka kutufuata kwenye Facebook, unaandika Minibuzz Tanzania, utatupata live. Na kwa wale ambao mnataka kuangalia kipindi yetu kwenye upande wa mitandao, unaingia YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu bila matatizo yoyote. Kwa wale wenye simu ya kiganjani, unatazama klipu ya kipindi yetu kwa gharama ya shilingi 100 tu. Unabonyeza namba ambayo inapita hapa chini, nyota 149 nyota 34. Kwa kufanya hivyo utatazama bila matatizo. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibus toa hoja.